Sikia, kisasi ni cha Bwana. Kinachoweza kutoa roho ya mwanadamu ni Bwana peke yake. Awezaye kuchinja, awezaye kuua ni Bwana, sio sheria ya kiserikali. Yeyote anayesimamia sheria ya kuua kwa kupanga, kuchinja, kwamba atakayeua nitamuua, huyo sio kiongozi katika ulimwengu huu. Amefanya maamuzi yanayoambatana na shetani, hayana uambatanisho wa amani ya kweli, uongozi wa kweli. Ni roho ya chura imeingia ndani yake katika nchi ya Kongo. Roho ya chura imepenya kwa rais, imepenya kwa waziri, imepenya kwa viongozi, imepenya kwa wabunge. Wamekosa ufahamu wafanye nini ili kutatua changamoto ya vita ya Kongo. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mfalume namna ambavyo anavyoendesha ufalme wake ndivyo wananchi wake watakavyokuwa. Ninataka niseme na taifa la Kongo, nataka niseme na rais wa Kongo, hiyo njia ya kuwa, sheria ya kuwa Kongo, wewe waziri wa Kongo, hiyo njia unayoifanya ni makosa, utaadhibiwa mbele za Bwana. Tengua hiyo sheria ya kuwa watu wa Kongo, ni hatari mbele za Bwana. Anayeweza kuondoa roho ajaye ni mmoja tu, ndiye atakayekuja kuileta amani. Nasema na nchi ya Kongo, taifa la Kongo, nasema na rais wa Kongo, nasema na waziri wa sheria ya Kongo, unayetekeleza mauaji kwa kila anayeua, hata wewe mwenyewe ukumbuke ya kwamba una madhambi, ukumbuke ya kwamba sio kwamba dhambi zako kwa sababu tu hazionekani, lakini kama kuadhibiwa ungeweza kuadhibiwa. Hao wanafanya hadharani, lakini wapo mawaziri pale Kongo, wapo viongozi pale Kongo, wapo wabunge pale Kongo, ni wauaji zaidi ya wale vijana. Hao vijana wanatafuta namna ya mkate, wanatafuta namna ya maisha. Mambo yameharibika ni kutokana na uongozi wa taifa la Kongo, wa viongozi wameingia pale, dhahabu zipo, lakini wameshindwa namna gani ya
Pengine umekutana na hii video lakini hukuweza kuelewa maana yake, na hii video imekuwa ina trendi sana sana sana. Wanahabari wengi wameweza kuripoti story kwa sababu ni bonge moja la story, yani ni story kubwa ambayo kiasi kwamba mpaka wewe ukikaa na mimi mwanzo mwisho utaweza kuelewa nini nakimaanisha. Kule nchini Kongo kuna vijana almaarufu kama Kuluna. Kuluna ni vijana ambao wameshindikanika, wamekuwa na matukio ya ovyo, matukio magumu sana, matukio ambayo yanasikitisha. Na Kuluna kwa hapa Tanzania tunaweza tukawaita panyarodi. Panyarodi wanapopita sehemu hawatoacha watu salama. Sasa kule Kongo, waziri wa sheria aliweza kupitisha sheria, yani ameamua kuifanyia kazi sheria ya mauaji. Yani kama ulikutwa na kesi ya kuua, basi hata wewe pia utauawa. Yani ukiua na wewe utauawa. Siku ambapo waziri alitoa kauli ya kwamba kama utaua basi na wewe utauliwa. Hizi video zimeanza kutoka sasa. Hawa vijana ambao mnawaona wamekutwa na hizo kesi na wameweza kuhukumiwa. Matukio ambayo yanasikitisha sana katika hii sehemu, katika hili tukio ni pale ambapo waziri aliwafuata vijana akawaambia, semeni bye bye Kinshasa Kongo, na semeni bye bye kwa familia zenu. Vijana wakamwaga machozi wakalia. Sasa mimi binafsi, hata wewe binafsi unaweza ukajiuliza, yani ni namna gani wanaweza katekeleza, yani wanaweza kuua watu 200 na imewezekana. Familia zilijaribu kuwaombea msamaha, wao wenyewe walijaribu kuomba msamaha, lakini binafsi mimi naona hii adhabu ni sahihi, kwa sababu ili utokomeze matukio mabaya au matukio yanayoumiza ni lazima uchukue hatua kali. Lakini tutakubali kwamba kwenye maisha ni lazima ukweli siku zote huwa unaumiza nafsi. Ukweli huwa unaumiza nafsi, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea nchini Kongo. Yani ukiangalia familia zilivyokuwa zikiomboleza, zikilia, zikimwaga machozi, unaweza ukafika ukawa na imani ya kutaka kuwasamehe wale vijana, lakini ukirudi upande wa pili utawaza kwamba wale ambao labda Walikabwa, wakakatwa miguu, uhai wao ukaondoka, wako kwenye hali gani? Wengine walibaki vilema. Yani in short, unaelewa. So nadhani waziri amekuja na mkakati kazi ambao ni sahihi kwangu, na hii nadhani hata nchi nyingine zitaweza kujifunza. So unaweza ukaona na vijana walikuwa wanachukuliwa, wanapakiwa kwenye ndege na wanapelekwa mkoa mwingine ambapo kuna gereza limeandaliwa rasmi kwa ajili ya kutekeleza hiyo adhabu ya mauaji. Asante kwa kuamua kuichagua Big Story na MK. Mimi ni MK Mtalemwa. Bye bye.
Wapo mawaziri pale Kongo, wapo viongozi pale Kongo, wapo wabunge pale Kongo, ni wauaji zaidi ya wale vijana. Hao vijana wanatafuta namna ya mkate, wanatafuta namna ya maisha. Mambo yameharibika ni kutokana na uongozi wa taifa la Kongo. Wa viongozi wameingia pale, dhahabu zipo, lakini wameshindwa namna gani ya kuhakikisha kwamba nchi yao inaweza kupata kunufaisha taifa hilo la Kongo na wananchi wao. Wametumia mali vibaya, na ndio maana mataifa mbalimbali yanakuja pale Kongo, yanawagombanisha pale Kongo ya wananchi wao juu ya changamoto zao. Nasema na kiongozi wa Kongo, nasema na rais wa Kongo, sheria kama hiyo utakuja kuitolea hesabu siku ya mwisho. Damu unazozimwaga hadharani mbele za watu, mbele za watu, damu za vijana, damu za wanaoua, na wewe unaenda kulipiza kisasi. Wewe sio Mungu. Unapokuwa kiongozi usichukue nafasi ya Mungu. Anasema kisasi ni cha Mungu, amani haitatokea. Eleweni Kongo, hizo ni roho zimewajia viongozi, rais wa Kongo. Roho iliyoko ndani yako ni ile roho ya Ibilisi isiyokuwa na huruma, imekufanya ukakosa maarifa, ikafanya ukakosa uongozi wa ufahamu. Unapokea jukumu la kuchinja na kuua. Ewe waziri, damu ya watoto hawa, japokuwa unaona ina hatia kwa kuua, lakini sio jukumu lako. Enyi wabunge, ninasema pale bunge la Kongo, jambo mliloliruhusu, damu zinazomwagika hizi munalipia. Nyinyi wabunge wa Kongo, msizani ya kwamba ndiyo mnataka kukomesha, lakini sio njia, kwa sababu neno linasema hata kama mtaua, hata kama mtawaondoa vijana, hata kama mtapiga risasi, mtachinja na kuua, amani Kongo haitapatikana kwa njia hiyo, kwa kumwaga damu. Amani Kongo haitapatikana kwa kumwaga damu. Watu wa Kongo, wewe waziri, njia unayoitumia haitakuwa na suluhisho la kuua watu Kongo, kuua vijana Kongo. Huwezi kuleta amani kwa kumwaga damu, huwezi kuleta amani kwa kuchinja, huwezi kuleta moto, kuleta suluhisho moto na moto. Eti wanasema dawa ya moto ni moto. Hapana. Pendwa uliyeko pale Kongo, changamka ya kwamba mfalme aletaye amani anakuja. Yote yalitabiriwa yatatokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na binti za Mungu, kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hadi pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukuatamia. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo Mungu amenipatia tena neema ili kusudi niweze kuumega mkate uzima na wewe. Katika siku ya leo natamani tuendelee kujifunza habari za nyakati tulizo nazo, habari za ulimwengu ambao namna gani giza linazidi kujongea, linazidi kuendelea kuwa kubwa kama neno la Mungu linavyotabiri katika Isaya 60 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana yake giza litaifunika dunia, mataifa yatafunikwa na giza, kabila zitafunikwa na giza. Ndiyo maana nasema ondoka uangaze, kwa maana nuru imekuja kwako. Ni nani sasa? Kila mmoja ambaye amempa Yesu maisha yake, amemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapaswa kuondoka kuangaza, kwa maana giza limeifunika dunia. Kabila na lugha, jamaa na marafiki Wote hawajui nini kinaendelea katika uso wa ulimwengu. Makanisa, wachungaji, maskofu, wote wanahubiri habari ya utajirisho, wote wanahubiri habari ya mafanikio, wote wanahubiri habari za kujenga na mafanikio ya ulimwengu huu. Hawana habari ya kuyaona mambo yanayoendelea katika ulimwengu yanayoashiria kurejea kwa Yesu mara ya pili. Lakini ngoja nikwambie, Bwana anatuhimiza kila ambaye amempa Yesu maisha yake anapaswa kuondoka kupeleka ujumbe. Na ujumbe huo ni upi basi? Ni wa kuambia watu habari ya marejeo ya Yesu ajapo mara pili. Anakuja na mawingu, kila jicho litamuona, maana maandalizi yake na ishara zote za kurejea kwake zimekwisha kukamilika, na zote zinaendelea kuibuka kwa kasi, zinazotambulisha kile ambacho alichokisema Yesu ya kwamba mtakapokiona hicho basi, haya mtakapoyaona, tambueni ya kwamba mimi niko mawinguni, niko mlangoni, ninakuja. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kukumbushana, tunatamani kuendelea kuonyeshana ya kwamba tumefika wapi na tunapaswa kufanya nini. Sikiliza mpendwa, wakati katika somo hili tunapoenda kujifunza, funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, na kushukuru kwa ile neema ulionipa mimi mtazamaji, mimi na rafiki yangu, uwe pamoja nasi, nitumie kama chombo kipazacho sauti. E Mungu, nitumie sasa kuupeleka ujumbe wako katika nyakati hizi za mwisho, utuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Nami pia ambaye nimeendelea kusema neno lako, unipe na moyo wa kuendelea kusimama imara ili niendelee kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Biblia inaeleza, maandiko matakatifu yanaeleza katika Wathesalonike wa kwanza mstari wa 5, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Narudia tena, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile uchungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Sikiliza vizuri, Yesu anatabiri, anasema katika nyakati za mwisho mataifa na viongozi wa ulimwengu, viongozi wakubwa wa mataifa mbalimbali, maraisi na watu wa serikali watajitahidi kutengeneza amani, watajitahidi kuhakikisha kwamba taifa kwa taifa wanapata amani. Lakini Yesu anatabiri ya kwamba masaa yatafika, hawataweza kurejesha amani, hawataweza kukutanisha ili watu wapatane kwa amani. Makabila yatapambana, mataifa yatapigana. Sikiliza nikwambie, viongozi watajitahidi, wanasiasa watajitahidi, watu maarufu watajitahidi kutafuta kuunganisha, kuweka mambo sawa mezani, ili watu wasipigane, ili watu wasiuane, ili watu wasimwagane damu. Yesu anasema watafanya hivyo wakati ambapo wameingia mikataba ya kusaini kupata amani. Wanapoondoka, lakini wiki ya kwanza kutakuwa na amani, wiki ya pili kuna amani, wiki ya tatu kunaibuka tena habari ya vita. Wanashangaa kumelipuka mauaji, watu wanauana tena, wanashambuliana tena, hapata kuwepo na amani. Wakati ambapo wanasema watajaribu kuunganisha, kutafuta amani, wakati wasema hapo kuna amani, kumbe hakuna amani, hakuna amani, haitakuwepo amani. Tazama vita zinazoendelea, mataifa yanapigana, viongozi wanapigana na watu wanaingilia kati, wanasema sisi twende tukaingilia kati, tusababishe amani, tutengeneze amani, vikao vya amani. Ndio watu wanakaa, wanasimamisha vita, wanakaa mezani, wanasaini mikataba ya amani, lakini yaliyotabiriwa ndiyo yanatendeka leo. Amani haitapatikana mpaka Yesu arejee kuja kuamua. Leo tunaona vita Iraki, Tunaona vita Israeli, tunaona vita pale Yerusalemu, wapi pale Kongo. Kongo kuna vita ya ajabu inapigwa wapi pale Vietnam, Marekani, vita, watu mauaji, watu Korea pale kuna vita zinaendelea, watu wanajaribu kukaa vikao vya amani ili wasuluhishe, lakini ghafla uharibifu tena unakuja, vita inaendelea, mauaji yanaendelea, yaliyotabiriwa ya kwamba tutakapoyaona hayo tuchangamke, maana mfalme wa falme anakuja. Wakati unapoyaona hapa, unapoyaona mtu wa Mungu haya, sijui imani yako imelala wapi, sijui unatafakari vipi, sijui unafikiria nini, lakini nataka nikwambie, wakati tunapoyaona haya ni muda wa kuchangamka. Hakuna amani Tanzania, hakuna amani Afrika, hakuna amani Ulaya, hakuna amani mahala popote. Ni umwagaji wa damu, ni nyakati za mwisho. Kila sehemu kuna uharibifu. Vyama mbalimbali vya siasa vinapambana kwa kumwaga damu ili vikae kwenye viti vya utawala, vinachuana kwa huyu chama tawala na chama pinzani. Hata hapa Tanzania tunaona vita zinaendelea kati ya vyama na vyama. Wengine wanatumia madaraka yao kuwaua watu, wengine wanatumia upinzani wao kuwaua watu. Vyama kwa vyama wanapambana kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye viti hivyo. Kwa nini basi? Yalitabiriwa mambo kama haya, yaliandikwa, yatajiri, yatatokea. Tumeona hapa Tanzania utekaji unaendelea, watu wanauana Tanzania kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya siasa. Chama tawala kinalaumika, chama pinzani kinalaumu, wananchi wanalia, viongozi wanasema sio sisi, na wengine walio kwenye madaraka wanasema sio sisi. Sikiliza, kila mahala kuna vita, kila mahala kuna damu zinamwagika, kila mahala kuna kilio, kila mahala kuna huzuni, kila mahala kuna machozi. Watu wanalia, watu wanaomboleza. Hakuna amani, hakuna amani duniani sasa hivi. Hakuna mahala palipo na amani. Hata hapa Tanzania watu wanakufa chini kwa chini, watu wanatekwa, wanauawa, watu wanachinjwa, watu wanatekwa, wanateswa, vilio kila mahala. Wakati viongozi wa serikali wanapojaribu kukaa kutafuta amani, inabadilika ndani ya wiki moja, wiki mbili, unashangaa limelipuka hapo, unashangaa mauaji mengine. Wakati Biblia sema, wakati wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu uwajiapo ghafla. Ni nani basi wa kuileta amani? Ajaye ndiye atakayekuja kuileta amani. Atakuja kuleta amani Tanzania, atakuja kuleta amani Marekani, atakuja kuleta amani pale Kongo, atakuja kuleta amani pale Botswana, atakuja kuleta amani Nigeria, atakuja kuleta amani pale Kenya. Vita zinaendelea pale Kenya, Ruto analia, watu wanalia, watu wanaomboleza. Vita za vijana wanajiita genzi, sijui genzi, vijana wanashambulia na mauaji, na watu wanapokuwa wamezika wanasahau, mambo yanaibuka tena, watu wanakufa, watu wanakufa kwa wingi, na mambo yanapoibuka wakishazika siku ya pili watu wamesahau. Unashangaa yamelipuka tena, yameibuka tena upya. Hata pale Kenya kinachoendelea ni hivyo hivyo, hata pale Iraki ni hivyo hivyo. Hakuna mahala palipo na salama sasa hivi. Sasa hivi watu mioyo yao ina hofu, watu wanatembea na hofu, vijana wanatembea na hofu, wakina mama wanaamka na hofu, majanga kila kuchapo. Hapana amani inayoanzia hata kwa serikali. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Hizi ndizo nyakati ambazo zilitabiriwa. Changamka, aletaye amani anakuja, lakini wakati anakuja kuileta amani, hatokuja kama vile unavyozani. Atakuja na hasira yake kuileta amani, maana ataondoa wahalifu wote, ataondoa wauaji wote, ataondoa watu ambao ni waasi wasiotenda haki katika serikali za mataifa mbalimbali, wanaoonea wananchi, wanaoshika madaraka wakayatumia vibaya.
Wataondolewa kwa upanga wa Yesu, wataondolewa kwa moto wa milele. Ajaye kuileta amani anakuja saa sio nyingi, anagonga hodi kwa watu ndani ya mioyo yao, wafungue waingie mapema, wajisalimishe kwake. Watu mbalimbali, warokole, wacha Mungu, anapiga kelele, anagonga hodi kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, wafungue mioyo yao, kwa wachungaji, fungua mioyo yao, kwa warokole mbalimbali, wacha Mungu waliojisahau, fungua mioyo, maana mfalme anakuja na mawingu. Utasema nini? Maana ishara zote zinarejea, na mimi nakukumbusha ya kwamba anakuja na mawingu, aletaye amani anakuja. Lakini wakati anaileta amani, lazima mteketeze shetani, ateketeze na wafuasi wake, ateketeze na wanajeshi wake, ateketeze na majeshi yake. Anakuja mfalme, analeta amani duniani. Sikiliza katika kitabu cha Ufunuo, angalia Biblia inavyosema katika kitabu cha Ufunuo 16 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, ngoja tuanze kabisa, tuanze vizuri. Maandiko matakatifu yanaeleza, yanasema hivi, yanasema namna hii ya kwamba nikaona roho tatu za vyura, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Sikiliza vizuri, Biblia inasema Yohana anaona vyura, roho chafu. Sikiliza vizuri katika mstari wa 13, mstari wa 13 inasema nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zilizotoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Biblia inasema akaona roho tatu zenye mfano wa roho, mwenye mfano wa vyura. Akaona roho chafu tatu ambazo zimetoka kwenye kinywa cha yule joka na kinywa cha yule mnyama. Sikiliza, roho tatu zenye mfano wa roho kwenye mfano wa vyura zikaonekana zinatoka ndani ya yule mnyama na yule joka. Zikatoka roho tatu zinazofanana na roho ya zinafanana na chura. Sikiliza, halafu anasema kwamba Yohana akaziona hizo roho zinatoka katika huyo mnyama na huyo joka. Lakini mstari wa 10 anasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu. Sikiliza, narudia tena, hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu. Hizo roho tatu zikaonekana zimetoka kwa yule joka, zimetoka kwa yule mnyama. Maana yake mnyama ni utawala wa shetani, mnyama ni utawala wa shetani, mnyama ni kanisa la shetani, mnyama ni ufalme wa Ibilisi. Lakini yule joka, joka ndiyo yeye shetani. Maana yake ni kwamba kuna nguvu ataziachilia zitakazoweza kuungana na yule mnyama. Maana yake pamoja na kanisa la uongo, pamoja na manabii wake wa uongo, ataachilia roho, na hizo roho zitatoka katika hawa watu wawili, zitatoka kwa shetani mwenyewe na zitatoka kwa yule joka, zitatoka kwa yule mnyama, na hizo roho zitawaendea wakuu wa nchi, zitaenda kuwafanya wawe na roho za kigaidi, wasiweze kuwa na roho ya hofu, wasiweze kuwa na hekima, wasiweze kuwa na huruma, wasiweze kutambua ya kwamba ni yupi anayetenda, anayefanya mambo yaliyo sawa, waweze kuamua vibaya. Na ndiyo maana nataka nikwambie, na ndiyo muda huu tunaouona, roho shetani amezimwaga kwa wakuu wa nchi, amezimwaga duniani, zimekwisha kuwaendea wakuu wa nchi. Unashangaa mataifa yanashindwa kupatana kwa sababu ya viongozi wa serikali, viongozi Wa mataifa, viongozi wakubwa, wakuu wa nchi wanaamua vibaya, wanaamua kwa upendeleo, wanasababisha mauaji, wanasababisha vita, wanasababisha mateso kwa wananchi. Wataamua vibaya, wataamua mauaji, watasababisha mauaji. Roho hizi zitawavaa wakuu wa nchi, zitawavaa maaskofu, zitawavaa wachungaji, zitawavaa wainjilisti, zitawavaa mapadri, zitawavaa mashehe. Roho za vyula zimekwisha kumwagwa, zinazowaandaa watu kwa ajili ya vita ile kuu ya mwisho. Sikiliza, zumuni ya hizi roho ni kuja kuleta vita ya mwisho. Vita hii itatokea, ndio vita ya mwisho inayoenda kuleta mwisho wa ulimwengu. Unajua ni nini? Tunaona jinsi gani pale Kongo, angalia pale Kongo jinsi ambavyo inahuzunisha.
Ngeen gis, xoolal Dernier jour a ngi nii.
Rais wa Kongo, roho ya chura imemvaa.
Dimbali leen. Ñoo ngi noonu nag.
Waziri wa sheria Kongo aliyeingia, roho ya vyura imemvaa.
Gisoo.
Na viongozi bunge la Kongo, roho ya vyura ya shetani imemwagwa Kongo, imemwagwa Kongo. Watu wa Kongo wanalia, vijana wanauawa, watu wadogo kwa wakubwa wanauana. Ni kwa sababu gani?
Bëgguñu dee, gis nga.
Yesu ukaniambia, mtumishi, unafikiri kwa nini wale wasiuawe?
Di dem di leen.
Kwa sababu nao wanaua.
Gisoo.
Ni kwa sababu ya roho ya vyura imewaendea wakuu wa nchi. Shida iko kwa uongozi, siyo shida haipo kwa hawa wanaoua, hawa vijana wanaotafuta riziki zao, wanaojitetea.
Ngeen gis, xoolal.
Ninasema na watu wa Kongo, shida sio vijana, shida sio vibaka, shida sio hao, shida iko kwa viongozi wakubwa, shida iko kwenye ufahamu, shida iko kwa wale viongozi wakubwa wenye watawala, shida iko kwa wabunge wanaojipendelea wao, hawatazami wananchi wao, hawatazami wananchi wao, hawatazami wanaowaongoza. Viongozi hawa wameamua kuchukua hatua ya kutunga sheria mbaya ya kuwaua kila ambao wanafanya mambo maovu. Lakini je, haya maamuzi yako sawa kiroho na kimwili? Unajua pale Kongo kuna kundi ambalo linaonekana hapo ndo limesikitisha, linatisha. Ni kweli ukitazama kwa akili za kibinadamu unaweza ukaona kwamba hukumu na sheria iliyowekwa katika nchi ya Kongo ya kwamba watu wauawe, vijana wauawe, unaweza ukaitazama kwa akili ya haraka haraka ya kwamba anayeua atauawa. Pale Kongo wameweka sheria ambayo sheria ilikuwepo, lakini walikuwepo mawaziri hawaitekelezi. Lakini sasa hivi ameingia huyu waziri ambaye amechukua nafasi kubwa na watu wanampongeza kwa kuisimamia hii sheria ya kuua ambaye unayeua. Sikiliza nikwambie, kazi ya kuua sio kwako. Kazi ya kuua ameiacha Mungu. Kinachohitajika ni maamuzi ambayo yatayofanya kumwadhibu kijana, kumfanya tu akae gerezani, lakini sio kumuua. Kwa nini basi sheria imewekwa pale Kongo ya kwamba vijana ambao hapa Tanzania wapo wanaitwa panyarodi, waliwahi kuibuka hapa Tanzania, walisumbua hapa Tanzania, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na viongozi wa Tanzania walipambana na roho, walipambana na magrupu haya ya vijana, wa vijana wanaojiita panyarodi, waliokuwa wanachinja watu barabarani mchana, wanakukaba, wanakukatakata, wanachukulia mali zako, walikuwa wanavamia hata maduka mchana. Ndiyo ilivyokuwa. Lakini taifa la Tanzania na viongozi wake, kwa sababu bado kuna hofu ya Mungu, bado kuna neema ya Mungu, bado taifa tunaliombea, hatutamani lifikie huko. Hata watu wa Kongo wangetazama na kujua mataifa yote yanapata makundi kama haya, lakini sheria hii iliyowekwa hapo Kongo ni mbaya. Hapa Tanzania walihakikisha, hapa Tanzania wanapambana na vijana hawa ambao wanajiita panyarodi. Hawakuweka sheria ya kuwakamata na kuwaua, hawakuweka sheria ya kuwakamata na kuwachinja, kuwapiga risasi papo kwa papo hadharani kama pale Kongo.
Bali walichukua hatua ya kuwasaka vijana hawa panyarodi Tanzania, wakawaweka ndani. Waliokuwa wanahusika wanakamatwa, wanafanyiwa upelelezi. Anayegundulika anastahili anapewa adhabu ya kukaa ndani, ya kukaa jela, ili aweze kuwapisha wananchi wenye nia njema. Sikia, Kongo imekuja imevunja rekodi Afrika, mauaji hadharani ya vijana ambao wanaonekana Kongo ni wauaji, wanaonekana kama panyarodi, wanaonekana kama wanakaba mchana kweupe, wanaiba mchana kweupe, wanatumia silaha. Ni kweli kwamba kwa yule ambaye ameuliwa na ameuliwa rafiki yake, ana uchungu kwamba ni kweli wakamatwe wauawe. Hiyo ni kweli inaumiza
Alors, ministre wa justice auake muntu. Ko question moya importante. Rôle ya ministre ya justice haiko kubeba kisu. Le rôle du ministre de la justice n'est pas de tuer. C'est ce que je veux dire. La loi ne me donne pas le pouvoir de tuer quelqu'un. Donc, loi yetu haikuwa kunipatia madaraka ya kuua muntu. Nasikilizana en tant que ministre wa justice. Loi iko na prévoir peine de mort. Kusema kama weye uliua mutu fulani, banakubamba en tant que kuluna, en tant que bandit maibobo par exemple, batakukondane à mort juu ya kukuua. Mais iko na processus, iko na maetape za mingi juu bakuue. Haiko mie mutu mwenye ko na supervise exécution ya kukufa yako, banamwitaka ministère public. Ye njo iko chargé ya kuexécuter peine yenye ko décrété par juge. Haiko ministre wa justice. Ministre wa justice rôle yake ni kuveiller tu kusema loi iko respectée.
Sana. Maana yake hata mimi mwenyewe kama ningefika Kongo, akamatwe mtoto wangu na hawa vibaka walioko Kongo, nimekwenda Kongo kisha wamuue mtoto wangu kwa sababu labda wanataka kumnyang'anya mali, hata mimi ingeniumiza sana. Ndiyo, ni kweli kabisa, maanake kuna watu ambao walijeruhiwa na hawa vijana wa mtaani, vijana wenye magrupu hayo ambao wanatumia mapanga na vitu mbalimbali, silaha, visu pale Kongo. Ni kweli kabisa wananchi ambao waliopata madhara na hawa vijana ni kweli wana uchungu. Hii sheria kwao wanaifurahia, lakini na jambo moja ambalo Bwana anataka kusema na watu wa Kongo na watu wa mataifa mengine ambayo yanaendelea, maana amani haitatokea kamwe mpaka Yesu atakaporudi, pamoja na kuweka sheria. Lakini Bwana anasema katika neno lake, pamoja na kwamba mtawaua, mtawatesa, mtawapiga risasi hadharani, ya kwamba anayekufa, anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga, anayechinja atachinja. Ndio sheria iliyowekwa Kongo na watu wameshaanza kutekelezewa. Vijana wameuawa, wanapigwa risasi hadharani, inaumiza, inatesa. Lakini sikiliza nikwambie jambo hili, watu na viongozi wa Kongo na nyinyi mlioko Kongo hapo, naomba niwaamshe jambo hili. Bado hamjamaliza, bado hamjatunga sheria yenye kuondoa, yenye kutoa hao vijana, hapata kuwa na amani. Hiyo sio suluhisho, hata kama mtatoa sheria ya kuua nyumba kwa nyumba, ya kwamba kila mnamuhisia mnampiga risasi ili kuwe na amani. Kongo hakutapatikana amani kwa njia ya kuua, kwa njia ya jino kwa jino, hakutapatikana amani kamwe. Mnajiparia makaa Kongo. Vijana hawa, huyu waziri ameingia pale Kongo, anapita kwenye taifa la Kongo, anapita kwa vijana, anawaambia tunawasaka, na mwisho wa siku wamewakamata vijana, wakaambiwa kusali sala zao za mwisho, waiage Kongo, kisha wamepelekwa kwenda kupigwa risasi, wamepelekwa sehemu maalum. Vijana wakaingizwa kwenye ndege, huenda wengine kwa mara ya kwanza hawajawahi kupanda ndege, Wakafika pale Kongo, eneo la ambalo wamepelekwa, wamepanda ndege wakiwa wanaelekea kwenye mwisho wa safari yao ya maisha, ya kwamba hawa ni wahalifu, ya kwamba hawa wamekuwa ni waasi, ya kwamba hawa ni vibaka, wanavuruga amani ya Kongo, wanatesa wakina mama, wanatesa wakina baba, wanaondoa amani ya Kongo.
Engine hapa iko ba innocent iko vile iko
Kwa hiyo wamekamatwa, sheria imewekwa, ukiua utauawa hadharani. Ndipo safari ikaelekea, wakafika vijana, wamefika wengine wanalia.
confondu na bantu wenye banatumika corruption, trahison
Nimeona vijana wanaomboleza, wanalia kwa machozi, wanajuta, wanaumia ndani ya mioyo yao.
kupitia Kagame criminel nakuya kuua watoto
Kwa nini siku hizi, siku imefika hii? Wengine wanajutia kwa yale walioyafanya. Ndio wanajutia, shetani aliwadanganya, shetani walimsikiliza, aliwadanganya, na mwisho sasa wanapelekwa vijana hao, wamekamatwa na serikali ya Kongo, na kiongozi ni huyu waziri ambaye amewekwa hapa, anasimamia sheria ya kuua, kuua jino kwa jino, sheria ambayo sio njema kwa mwanadamu, sheria ambayo sio sahihi kwa mwanadamu kuifanya katika ulimwengu huu, sio njema.
anatokea ya sana.
Sikia, kisasi ni cha Bwana, kinachoweza kutoa roho ya mwanadamu ni Bwana peke yake. Awezaye kuchinja, awezaye kuua ni Bwana, sio sheria ya kiserikali. Yeyote anayesimamia sheria ya kuua kwa kupanga kuchinja, kwamba atakayeua nitamuua, huyo sio kiongozi katika ulimwengu huu.
Pascal Mukendi kudenonsia wa bantu biko na
Amefanya maamuzi yanayoambatana na shetani, yanayoambatana na shetani, hayana uambatanisho wa amani ya kweli, uongozi wa kweli. Ni roho ya chura imeingia ndani yake katika nchi ya Kongo. Roho ya chura imepenya kwa rais, imepenya kwa waziri, imepenya kwa viongozi, imepenya kwa wabunge. Wamekosa ufahamu wafanye nini ili kutatua changamoto ya vita ya Kongo.
ya Rwanda tena maenemi ya Congolais ni Kagame ni nani?
Roho za vyura zimekamata bunge, na matokeo yake vijana wamekamatwa, wamepewa nafasi ya kuomba na kuiaga nchi ya Kongo, wakatundikwa kwenye misalaba, kwenye miti, ili waweze wakafungwa pale. Wamefungwa pale Kongo, wakafungwa hadharani.
Inafaa mufuate
Vijana wengine wanalia, wanaomboleza.
petage.
Na wakati naitazama hiyo video, nimeona jinsi gani roho za vyura, waziri hana huruma, waziri hana huruma. Jeshi la kuua wananchi wa Kongo likashika silaha, waziri akaamuru sasa ni muda wa kuteketeza, kuua na kuchinja. Unajua sheria imewekwa, sheria ya ajabu, sheria ya ukatili, sheria ya ajabu yenye kutisha. Kongo, Kongo, umwagaji wa damu unazidi. Kongo ni Kongo tu, Kongo, Kongo. Bwana analia na Kongo, Bwana ana hasira na Kongo. Hamtaipata amani kwa njia hiyo, kwa kuwaua vijana hamtapata amani, hamtaleta amani. Nasema watu wa Kongo, hamtaipata amani. Tazameni njia njema ya kuleta suluhisho, sio kuua. Jana wamepigwa risasi mbele ya halaiki na wakawekewa kwenye majeneza, wakafungwa, wakawekwa halaiki. Jana wamekufa. Vijana wadogo wenye umri wa miaka 25, vijana wenye miaka 15, vijana wa miaka 14 wameenda kuwekwa kwa sheria ya kuua, ukiuliwa utauawa. Sijui huyu waziri yeye hajawahi kukosea, hajawahi kukosea. Bwana amempa rehema pamoja na familia yake, amempa rehema. Kwa nini mmekosa huruma Kongo? Mmewaua vijana, mmewapiga risasi. Ni kweli waliua, lakini kwa nini Bwana ameacha pumzi ndani yao? Kwa nini hawajafa hata kama wameua? Mmeshindwa kutengeneza sheria ambayo ni ya kimungu zaidi, ya ubinadamu zaidi, ya kwamba anayeua anawekwa, akikamatwa anawekwa kupewa adhabu ndani ya jela.
Sijui huyu rais hajawahi kukosea, sijui. Siku moja Yesu akamfuata wanafunzi, watu fulani wamemkamata mama mmoja ambaye alikuwa anazini. Ndipo watu wakamfuata pale yule mama, akamleta kwa Yesu, wanataka wamponde mawe, maana sheria iliyokuwa imewekwa, ukikamatwa unazini unapigwa mawe mpaka kufa. Ndipo Yesu akaingilia kati, akawaambia, ambaye hana dhambi hata moja awe wa kwanza kuchukua jiwe kumpiga huyu mama. Yesu akashuka chini akaandika pale dhambi zao. Unajua, kila aliyetazama pale chini aliona udhaifu wake na hajaonekana kuuawa. Kumbe unaweza ukatoa sheria hii ya kuwaua vijana ambao wameua, lakini kumbe wewe mwenyewe unayetoa sheria hii haustahili kuua wenzako, haustahili kuchinja, ili mradi tumepewa neema ya kuishi. Haupishani na wao, haupishani na wao. Wewe waziri wa Kongo, wewe rais wa Kongo, damu inayomwagika ni kwa sababu ya utawala ulio wa hovyo, ni kwa sababu ya roho ya vyura. Mmemkaribisha shetani, mmeshindwa kuangalia njia iliyo njema, mmeshindwa kuangalia kutatua namna gani mtaleta amani katika nchi ya Kongo. Japokuwa amani haitakuja, lakini angalau kunormalize namna ya adhabu, angalau kunormalize namna ya adhabu, kupunguza makali ubinadamu. Kisasi ni cha Mungu. Roho za vyura, vijana wameuawa pale, wamekufa, kina mama wanalia. Imagine umezaa mtoto, itangazwe sheria, kila atakayeonekana shoga, atakayeonekana shoga mtaani anapita apigwe risasi auawe. Sijui wewe ambaye ni mama hukushiriki kwenye mtoto wako kubadilika kuwa shoga, wakitangaza sheria Tanzania kwamba watu wauawe barabarani, mashoga wauawe. Hivi wewe mama uliye mzazi ulichangia huyu mtoto akawa shoga? Ulipenda huyu mama awe shoga? Utajisikiaje mwanao anauawa? Maanake utajisikia uchungu, utajisikia uchungu. Na ndivyo jinsi ambavyo wanavyojisikia wazazi wa hawa watoto. Ni kweli walikuwa wamepanga labda kupindua serikali, labda walikuwa wamepanga wanafanya vitu hivyo, lakini ukiangalia yote hayo, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mfalme namna ambavyo anavyoendesha ufalme wake ndivyo wananchi wake watakavyokuwa. Ninataka niseme na taifa la Kongo, nataka niseme na rais wa Kongo, hiyo njia ya kuwa, sheria ya kuwa Kongo, wewe waziri wa Kongo, hiyo njia unayoifanya ni makosa, utaadhibiwa mbele za Bwana. Tengua hiyo sheria ya kuwa watu wa Kongo ni hatari mbele za Bwana.
Ministre wa justice auwake mtu. Ko question
Anayeweza kuondoa roho ajaye ni mmoja tu, ndiye atakayekuja kuileta amani. Nasema na nchi ya Kongo, taifa la Kongo, nasema na rais wa Kongo, nasema na waziri wa sheria ya Kongo, unayetekeleza mauaji kwa kila anayeua.
Rôle ya ministre ya justice haiko kubeba kisu.
Hata wewe mwenyewe ukumbuke ya kwamba una madhambi, ukumbuke ya kwamba sio kwamba dhambi zako kwa sababu tu hazionekani, lakini kama kuadhibiwa ungeweza kuadhibiwa.
Le rôle du ministre de la justice n'est pas de tuer. C'est ce que je veux dire.
Hao wanafanya hadharani, lakini wapo mawaziri pale Kongo, wapo viongozi pale Kongo, wapo wabunge pale Kongo, ni wauaji zaidi ya wale vijana.
La loi ne me donne pas le pouvoir
Hao vijana wanatafuta namna ya mkate, wanatafuta namna ya maisha.
de tuer quelqu'un. Donc,
Mambo yameharibika ni kutokana na uongozi wa taifa la Kongo, wa viongozi wameingia pale, dhahabu zipo, lakini wameshindwa namna gani ya kuhakikisha kwamba nchi yao inaweza kupata kunufaisha taifa hilo la Kongo na wananchi wao.
loi yetu haikunipatia madaraka ya kuua mtu. Nasikilizana ministre wa justice.
Wametumia mali vibaya, na ndio maana mataifa mbalimbali yanakuja pale Kongo, yanawagombanisha pale Kongo.
Loi iko na prévoir peine de mort.
Waamuzi wa viongozi marais wamekosa hekima ya kuamua juu ya wananchi wao, juu ya changamoto zao.
Kama weye uue mtu,
Nasema na kiongozi wa Kongo, nasema na rais wa Kongo, Sheria kama hiyo utakuja kuitolea hesabu siku ya mwisho.
Banakubamba en tant que kuluna, en tant que bandit maiboro par exemple,
Damu unazozimwaga hadharani mbele za watu, mbele za watu, damu za vijana, damu za wanaoua, na wewe unaenda kulipiza kisasi. Wewe sio Mungu. Sheria ya Tanzania na sheria ya mataifa mengine, sheria ya Marekani na sheria nyingine yoyote ile, hizo sheria zipo ndio, lakini sio rahisi kuzitekeleza.
batakukondamner à mort juu ya kukuua, mais iko na processus, iko na maétapes za mingi juu
Ndio maana katika nchi ya Tanzania tulipata rais anayeitwa Magufuli, akapewa jukumu la kuweza kunyonga, akasema mimi siwezi kunyonga, siwezi kunyonga.
Haiko mie mutu mwenye kona supervise exécution ya
Anayeweza kunyonga ni Mungu wa mbinguni, anayeweza kutoa roho ya mtu ni Mungu wa mbinguni.
kufa ya banamwitaka ministère public.
Ni bora mtu akatumikie kifungo cha maisha kuliko kumtolea, kumteketeza. Ndiyo maana ya uongozi.
Ye njo iko chargé
Unapokuwa kiongozi, usichukue nafasi ya Mungu.
ya kuexécuter peine
Anasema kisasi ni cha Mungu, amani haitatokea. Eleweni Kongo, hizo ni roho zimewajia viongozi.
yenye kodécréter par juge.
Rais wa Kongo, roho iliyoko ndani yako ni ile roho ya Ibilisi isiyokuwa na huruma, imekufanya ukakosa maarifa, ikafanya ukakosa uongozi wa ufahamu.
Haiko ministre wa justice. Ministre wa justice, rôle yake ni kuveiller tu kusema loi.
Unapokea jukumu la kuchinja na kuua. Ewe waziri, damu ya watoto hawa, japokuwa unaona ina hatia kwa kuua, lakini sio jukumu lako. Enyi wabunge, ninasema pale bunge la Kongo, jambo mliloliruhusu, damu zinazomwagika hizi munalipia. Nyinyi wabunge wa Kongo, msizani ya kwamba ndiyo mnataka kukomesha, lakini sio njia, kwa sababu neno linasema hata kama mtaua, hata kama mtawaondoa vijana, hata kama mtapiga risasi, mtachinja na kuua, amani Kongo haitapatikana kwa njia hiyo, kwa kumwaga damu. Amani Kongo haitapatikana kwa kumwaga damu. Watu wa Kongo, wewe waziri, njia unayoitumia haitakuwa na suluhisho la kuua watu Kongo, kuua vijana Kongo. Huwezi kuleta amani kwa kumwaga damu, huwezi kuleta amani kwa kuchinja, huwezi kuleta moto, kuleta suluhisho moto na moto. Eti wanasema dawa ya moto ni moto. Hapana. Pendwa uliyeko pale Kongo, changamka ya kwamba mfalme aletaye amani anakuja. Yote yalitabiriwa yatatokea. Roho za vyura zimewaendea wakuu wa nchi, na hata sasa hivi katika taifa la Marekani, katika taifa la Tanzania, nazungumza pia viongozi wangu wabunge, damu zinazomwagika chini kwa chini katika taifa la Tanzania, mkizani ya kwamba mnaweza mkaleta amani kwa njia ya kumwaga damu. Nazungumza na Chadema, nazungumza na CCM, nazungumza na wananchi wa Tanzania pia, nazungumza na mataifa mengine mbalimbali, Kenya na sehemu yoyote ile. Enyi viongozi mnaopewa nafasi za kuweza kutumikia wananchi, eleweni haya yaliandikwa, yatatokea. Lakini kazi ya kuua sio ya kwetu. Kazi ya kumnyamazisha mtu kwa roho, kumwondoa roho yake sio ya kwetu. Hakikisheni, nataka niwaambie, kazi ya kisasi ni ya Mungu. Yeye ajaye kuadhibu dunia ndiyo atakayekuja kuileta amani, ndiye atakayekuja kukomesha panyarodi, ndiye atakayekuja kukomesha pale Kongo vile vitu vyote vinavyotendeka mabaya, mauaji yote yanayotendeka. Atakuja mfalme wa wafalme, atakuja kuleta amani, lakini sio jukumu hilo mlilonalo. Watu wa Mungu, roho za vyura zinatenda kazi, na yote haya mwisho wa siku zinaandaa vita kuu ya mwisho, maana mataifa yanapigana, amani hakuna. Lakini kuna jambo moja ambalo linaandaliwa hapo, machafuko yanayoelekea haya machafuko yanayoendelea kutokea, suluhisho lake ni moja tu. Mwisho wa siku shetani ataikusanya dunia yote. Ili tuwe na amani, tunapaswa kuungana. Itakuwa lugha moja kwamba kila taifa hakuna amani. Marekani hakuna amani, Tanzania hakuna amani, Kongo hakuna amani, Kenya hakuna amani, kote duniani kutaonekana hakuna amani. Sasa Shetani atatumia lugha moja ya akili, atasema tuwe na umoja, tusiwe watu ambao tunaabudu huyu imani hii, kwa sababu ya matabaka ya imani yamekuwa ni mengi, na ndiyo maana tunauana. Kwa lazima tuwe na imani moja, tuwe na ibada moja, tuwe na siku moja ya kuabudu, na ndipo shetani watamkubalia mataifa. Viongozi ambao anaoandaa sasa hivi ameshaanza kuwachafua ndani ya mioyo yao, na anachafua kila mahala kwa kutengeneza kwamba amani haitakuwepo, na mwisho wa siku atawaambia lazima tulete amani, kwa sababu tuna sali tofauti, tunaamini tofauti, tuna ibada tofauti, ndio maana hatuna upendano. Kwa hiyo tuwe na kitu kimoja, kwa hiyo tuungane, mfalme awe mmoja, kiongozi awe mmoja, sarafu iwe moja, dola iwe moja, na ndicho kinachoenda kutokea. Kama unavyoona taifa hili halina amani, huku kuna mapigano, huku kuna mauaji, huku kuna mauaji. Shetani anakuja na lugha ya kuwakusanya tuwe kitu kimoja. Itatangazwa sheria ya kuabudu sehemu moja, sheria ya kumsujudia shetani ambaye atakayekuja kwa lugha ya upendo kama anayoitumia sasa hivi huyu mnyama, kama nilivyokuambia inavyosema roho zinazotoka kwa yule mnyama na yule joka. Mnyama ni ufalme, ni pope, papa anayekwenda kuunganisha, anatumiwa. Yani huyu papa anatumiwa na shetani, ndio huyu mnyama. Yeye huyu anaenda anaunganisha dini, ameshafaulu kuunganisha dini. Kwa hiyo huyu ndio atakuwa na nguvu kubwa akimwakilisha shetani ambaye ni baba yake. Nikisema mnyama, maana yake ni kanisa linaloongozwa na kiongozi anayepokea madaraka kutoka kwa shetani, mamlaka kutoka na maelekezo. Ni kanisa la Kirumi. Ndio maana Pope yuko kazini kuhakikisha dini zote zimeungana, madhehebu yameshaungana, Waislamu wameshaungana, na mwisho wa siku sasa mataifa yataendelea kupigana kama hivi, amani duniani itakuwa hivi. Sasa yeye atakuwa anatengeneza jambo moja, atakuja kwa lugha ya ibada sasa, kwamba kinachosababisha uwepo na vita ni kwa sababu tu sisi hatuna imani moja, hatuombi pamoja. Ni kweli sisi ni Wakristo, lakini tuna matabaka. Ni kweli sisi ni Waislamu, lakini tuna matabaka. Ni kweli sisi ni Wabuza, lakini tuna matabaka. Sasa haya matabaka ndiyo yanatufanya tuwe na vita, tuwe na kuchukiana, na watu wataingia kama alivyowaingiza katika Umoja wa Makanisa Ulimwenguni, na mwisho wa siku watu watasaini mkataba wa amani. Kumbe ndiyo tayari vita sasa ya watakatifu itatokea, watalia na wengi wataomboleza. Katika mstari wa 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Wakakusanya hata mahali waitwapo kwa Kiebrania Har-Magedoni. Sikiliza mtu wa Mungu, Yesu anasema katika neno lake, heri akeshaye akiomba. Muda huu ni wa kuomba, maana aletaye amani anakuja. Mfalme anakuja kuileta amani. Vita inaendelea, hakutakuwa na amani Tanzania, hakutakuwa na amani Kongo, japokuwa wamelitengeneza sheria mbaya, lakini amani haitatokea kamwe, maana aletaye amani anatoa ishara. Haya yote aliyazungumza ya kwamba wakati wasemapo kuna amani, na ndipo uharibifu waja. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndiyo tunayoyaona. Yesu anagonga hodi, anakuja. Nikutakie neema, fanya patano lako na Mungu, tafuta amani kwa Yesu, maana dunia imeharibika na ndiko tunaelekea mwisho wa ulimwengu. Unapoyaona haya, unajua ni muda wa kuchangamka. Nimekuambia habari ya vita, habari ya moto pale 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 Hollywood. Angalia jinsi ambavyo mambo mabaya, mambo ya shida yanatokea, matukio ya kutisha, watu wanauawa. Kama sio moto, kuna ajali. Kama sio ajali, kuna mafuriko. Kama sio mafuriko, kuna ajali za ndege. Kama sio ajali za ndege, Kuna mapigano ya makabila, kama sio hivyo kuna njaa, kama sio njaa kuna magonjwa ya kufisha. Kila sehemu ni matatizo. Nani ataileta amani? Shetani anaingilia kila sekta, kila sehemu, kila ngozi anaingilia. Lengo lake ni kuleta kumwabudu. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Wakati umesikia ujumbe huu, fanya uchaguzi ulio sahihi, ili mfalme atakapokuja, anapoileta amani, uwe katika upande wake. Asante sana.